Ardhi. Tukisonga mbele ni kuwa mwanaume aliyeonekana kwenye video akimpiga mkewe kinyama huko Makueni amekamatwa na polisi ambapo alidai kuwa mkewe hakuwa mwaminifu kwake. Mshukiwa huyo alikuwa akizungumza baada ya kukamatwa katika kijiji cha Nguu na maafisa wa polisi. Vikosi mbalimbali vya usalama vilianza kumtafuta baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuagiza kuwa akamatwe na kufunguliwa mashtaka.
Mimi naitwa Nzomo kutoka Kitonyoni. Nilikuwa kuja nikakosana na bibi yangu, alafu nikampika. Lakini sitakujua vile nampikia nini. Lakini hata nimechangaa. Hata mpasa. Hata ndio nimempikia juu nimemkuta na jamaa mwingine.
Hii shida ilianzia hii bibi ya pili ya Nzomo akiolewa na hiyo inaendelea mpaka wa sasa. Na sasa hii shida sijui inatoka wapi kwa hiyo boma yangu.
Offense yenyewe ni assault. So kama kutakuta kuna jambo litaongezeka juu yake, litakuwa tu ni kutokana na ripoti ya daktari kupitia ile form tunaita P3. Ikiwa ile observation ilifanywa na scanning ilifanywa kwamba atakuwa na maumivu zingine zaidi ya yale bruises tunaona kwa uso, basi iende ikawa tutamuongezea kitu inaitwa grievous bodily harm. Lakini kwa sasa tuko tayari kumshtaki na assault.
Na basi mtazamaji, hiyo taarifa ndio siku leo inatufanya tunauliza hili swali pale kwenye Twitter, hatua zipi zichukuliwe dhidi ya wale wanaowachapa wake zao ama wame zao? Mtazamaji, katika ndoa ni hatua zipi ambazo zinafaa kuchukuliwa kwa wale ambao wanawachapa wame zao ama wake zao katika ndoa? Naona baadhi yenu umeanza kutuma hizi jumbe pale kwenye Twitter, nitakuwa nasoma kabla kutamatisha taarifa zetu za leo mashinani siku ya leo. Moja kwa moja naelekea kaunti ya Vihiga pale ambapo tuna mwenzangu William Lusige anaripoti kuhusiana na hiki kisa ukatili kati ya wanandoa. Lusige, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tupe sauti za wanavihiga.
Na Nick, kama ulivyotaja, na hiyo taarifa ambayo tumeweza kuiona ni ya kutamausha zaidi, na angalijua yule jamaa wanavyosema wazee kwamba mwanamke ni ua kutunzwa. Kwa hivyo kile ambacho tunataka kufanya hapa ni kuzungumza tu na baadhi ya kina mama, labda tuweze kupata taswira kamili kuhusiana na ikiwa wanajua haki zao, na katika ndoa jambo kama hili linapotokea, labda mme amepandwa na jazba na amempiga, amemdhulumu mkewe, je, wanafahamu ni hatua gani ya kuchukua, ni nani wanayefaa kuzungumza naye, na labda ni isipowezekana kabisa wanafaa kutumia njia gani ili kuweza kusuluhisha changamoto za kijamii. Nitaanza na mama mmoja hapa, naona amevaa vizuri zaidi, labda utufahamishe jina lako, na katika ndoa labda unafahamu haki yako, na kitu kikitokea kama tulivyoona ule jamaa alimpiga mkewe akamuumiza, ni wewe unafaa kuchukua hatua gani?
Jina langu ni Joyce Agalo, mimi ni mwalimu Vihiga, ndio natoka sub county yangu. Ile video ambayo ilionekana kwa TV, mume akimchapa bibi yake, ni mambo ambayo ni maovu ambayo yanatendeka katika jamii, lakini ile inafanya wanawake wasi ripoti hii maneno ni kwa lack of empowerment and being illiterate. Lakini mimi mwenyewe najua haki zangu katika ndoa. Kitu kama hiyo ikifanyika, nitapeana report kwa provincial administration ili hatua iweze kuchukuliwa. Wamama wengi wanapigwa, hawaendi kushtaki ni kwa sababu kutojua their rights in marriage. The best thing is to go out of your way and report, because by the end of the day, marriage is not a must. If you are abused in marriage, you have to walk out, because the life can go on without being married.
Umesema ile hoja ya kuweza kuripoti, labda kwa mfano kama wewe una Kikitokea utaripoti kwa nani? Ni kwa chifu, ni kwa polisi, na una imani nao?
Sina imani na chief. Kwa hivyo ile kitu nitafanya mimi ikifanyika, ninaenda straight away kwa polisi, kwa sababu machifu hapa chini saa zingine wanachukua hongo na hawezi kufikisha hii maneno mbele. Asante.
Na wakati mwingine umesema kwamba chifu wanachukua hongo, labda umefikiria pia wazee katika jamii wana jukumu ambalo wanaweza kutekeleza, labda kusuluhisha ile migogoro isiende hadi kisa ambapo mwanamke anapigwa, anajeruhiwa na hata kuumizwa.
Jamii ambazo tuko nazo siku hizi, kila mtu anafanya mambo kivyake. Hapo nyuma wazee walikuwa na jukumu ya kwenda kushtaki, kuchukua jukumu ya kuangalia maslahi ya wale wamama wameolewa katika miji yao, lakini siku hizi there is what we call individualism. Watu hawashughuliki na maisha ya watu wengine.
Na ujumbe wako wa mwisho kwa kina mama?
Nataka kuambia wamama wenzangu wawajibike. Vile nimesema hapo mwanzoni, si lazima uolewe. Kama kuna abuse kwa marriage, simama imara na utoke uende ushtaki huyo mume wako.
Asante sana. Kwa hivyo hayo ni baadhi tu ya maoni ya huyo mama ambaye amekuwa anachangia kuhusiana na hatua ambazo anaweza kuchukua kisa kama hicho kikiweza kutokea. Na tumeona amesema kwamba hana imani na machifu, manake wengine wao wanapatiwa kitu na wanakosa kutilia maanani visa kama hivi vinapotokea na vinaendelea hadi kufika hali mbaya zaidi. Wacha niongeze mmoja tu, tuzungumze nawe, tufahamishe jina. Na tumeongea na mwenzako amesema kwamba yeye anafahamu zile haki zake, lakini wewe unafahamu katika ndoa, je, mmeo labda akipita kile kiwango anataka kukupiga, ni hatua gani utachukua?
Asante sana. Naitwa Pamela Minayo nikitoka katika jimbo la Vihiga, na mimi kama mwanamke nazijua haki zangu, kwamba katika katiba kila mtu ako na haki zake, na mimi kama mwana Kenya na nikilindwa na katiba ya Kenya niko na haki. Kuna sehemu mbalimbali nikiona kwamba maisha yangu pengine yako hatarini, mimi naweza kimbilia ama naweza itana usaidizi. Na kwa hivyo mimi kama mwanamke sioni vema sana nikiona wanawake wenzangu wakidhulumiwa. Yangu ni kusikitika sana kuona wanawake wanapigwa left, right, center. Wanaume wamechukua wanawake kama mipira ya kufanyia practice, ambalo ni jambo baya sana. Kama mimi tuna administration. Ikiwa mume wangu atakuwa amenishinda, afadhali nikimbilie administration. Utawala ipo. Kuna police station. Niende niandikishe. Mambo ya kupigwa na bwana ukinyamaza, hivyo ndio bwana nazoea. Lakini bwana akikupiga nyumbani, alafu ende upeane report, bwana apelekwe hata kotini. Ikiwa amepatikana na hatia, aende akafungwe. Hiyo itakuwa ni vema kwa wanawake wenzangu.
Unajua wengine wanaogopa, wanasema nikiripoti mume wangu atafungwa, ndoa itavunjika, watoto wataumia.
Huyu mume ambao unaogopa kwamba ndoa itavunjika, watoto wataumia, huyu ni mume ambaye anaenda kuua. Na baada ya kuua, hawa watoto watateseka zaidi. Ndoa yenyewe haitakuwa. Ataoa bibi mwingine tena atamchapa tu vile ananichapa mimi. Kwa hivyo mimi kama mwanamke, mambo ya kukaa kwa ndoa ambayo it's a hostile marriage, hiyo mimi siwezi. Na ningependa kuambia wanawake wenzangu, ukiona maisha kwa ndoa yako usinyamaze kama maisha ni mabaya. Afadhali ukipiga nduru, afadhali ukiambia mwenzako, kuna mtu atakupatia usaidizi. Kuna vyama vyetu kama kina FIDA vitatusaidia sana. Kama huwezi kimbilia FIDA, akimbilia mwanamke mwingine, hata kama ni kwa shule, kimbilia hata mwalimu wa shule, mwambie huku kwangu ni vibaya. Walimu wakati mwingine huwa wanakuwa na mazoea ya kujua mambo hapa, pengine anaweza kuelekeza. Mtu anaweza enda kule ukapata usaidizi.
Nimeshukuru sana kwa hoja yako nzito. Acha tuzungumze na mwanaume mmoja hapa. Wewe labda nakuona umekula vizuri, unampiga mkeo?
Simpigi. Mimi actually kitu naweza sema kwa wanaume wetu, yafaa tujue pia wanawake wako na haki na wanawake pia wako na haki ya uongozi. Na wakati tunaongea na wake zetu, tukijaribu maybe kuwasawasisha, sio maana tutumie kiboko ama tutumie mikono yetu kwa kuwapiga. Ile ambayo nataka tuwe tunafanya ni kuwakuza na kuwasaidia. Na wanawake pia nao, kuna zile familia ambazo wanawake wako, ambazo pia wanawake hao ukiwaongelesha pia viburi wanaweza kuwa nao. So tunaomba kwamba pia nao wawe watiifu, wawe warahisi wa kusikia mambo ambayo wanaambiwa na wanaume wao, na pia watii uongozi na mambo ya katiba. Alafu pia tunaweza sema ya kwamba hapa awali tumekuwa na Watu ambao wamekuwa wakihamasisha mambo ya haki za binadamu. Hawa watu wamekuwa wakisaidia kwa sababu kungekuwa na jambo fulani wanaenda wana shtaki pengine kwa watu ambao wanahamasisha pia, kulingana na venye wenzangu wamesema mambo ya uongozi na utawala.
Na umegusia ile wakati mwingine pia mke katika boma anakuwa ni kichwa maji, lakini unadhani pia sasa pale kwa mfano katika familia yako mke wako amekuwa na kiburi, wewe huwa unatumia njia gani ambazo ni mbadala kuliko kumpiga kusuluhisha zile changamoto?
Ni ukweli kuna kitu ambayo inaitwa behavior change. Hii kitu mtu hawezi elewa siku moja. Unaambia mtu kitu alafu unampa muda ili akaweze kuzoea na kujua umuhimu wa hiyo kitu ambayo umemkumbusha nayo. Lakini ukitumia kwa kumpiga kiunyama, hakika atakuona hata wewe ni mbaya, kwa sababu hata ile kitu ambacho unasema ni kibaya. Lakini ukimuongelesha vizuri, alafu mpe muda wa kurekebisha, ukiona akirekebisha jaribu kumkumbusha kila mara. At least hapo ataweza kuelewa na mtaweza kuishi vizuri.
Asante sana kwa maoni yako mazuri. Nick, kama alivyosema huyo bingwa kwamba mwanamke wakati amekukosea mpige kwa mapenzi, usimpige kwa fimbo wala kwa magumi. Lakini jinsi walivyozungumza, wanasema kwamba wanadhania suluhu kubwa zaidi kutokana na hizi changamoto za vita katika ndoa ni kuhakikisha kwamba unapiga ripoti katika vile vituo vya polisi ikiwa una imani na machifu, na pia katika ndoa pana ile nafasi kubwa sana ya kupeana nafasi ya kuzungumza na kuwepo ile nafasi kumpa mwenzako wakati wa kuweza kubadilisha minendo. Lakini ukiona mume amezidi zaidi, basi usimruhusu. Akikugusa tu, kimbia katika kituo cha polisi, kimbia kwa chifu, kwa wazee na uwafahamishe, na watakapochukua hatua ama wasipochukua hatua, basi unaondoka na kuenda kwa vile vyombo vya kina mama kama FIDA ambavyo vinawatetea pia wanawake ambao wanadhulumiwa. Nick.
Naam, asante sana William Lusige, ushauri mzuri hapo, bila shaka natumai kuwa mwenyewe umeweza kupokea. Hebu sasa tuzungumze naye Eva Komba ambaye ni mtaalamu wa masuala haya ya maendeleo ya jinsia kuhusiana na hili swala. Eva, ni kwa nini watu ama wanandoa wafikie kiasi hiki kwamba wataanza kupigana wenyewe kwa wenyewe?
Asante sana Bwana Wambua, hilo ni swali nzuri sana na ningependa kulijibu vyema sana. Utaona kwamba katika jamii zingine hizi zetu watu wamezoea tamaduni zile za kitambo, zile ambazo zinasema kwamba kumpiga mwanamke ni sawa, na imekuwa ni vigumu sana wengine wao kuziacha. Kumekuwa na uhamasisho, lakini bado tunaona visa vya dhulma za kijinsia bado vinaendelea. Utaona pia kwamba ni wanawake hawaelewi haki zake, si wanawake pia peke yao, pia wanaume hawaelewi haki zao. Kwenda kule mashinani ambapo hamna mashirika ya kijamii vile, uhamasisho haujafanywa, utapata kwamba wanawake na wanaume hawaelewi haki zao vyema. Utapata pia kuna umaskini, hali ya chini ya kimaisha ambayo inawafanya watu wasiwe wanajiweza sana. Kwa mfano, utapata wanawake hawana pesa za kufanya biashara, hawana mashamba, hawakusoma, kwa hivyo hawezi andikwa kazi. Na ukijaribu kukombaini na tamaduni za kitambo zile kama ukeketaji wa wanawake na ndoa za mapema za kulazimishwa, utapata kwamba hiyo inarudisha wanawake nyuma sana, na hawana kwa sababu hawana mali ama fedha, hawezi hata kwenda kuripoti, hawezi fuatilia kesi zao, kwa sababu kesi unahitaji wakili, unahitaji pesa za usafiri kwenda kotini pale. Unapata kwamba wanawake wanaamua ni kunyamaza.
Naam, Eva, kuna mtu hapa kwenye Twitter anasema, anaitwa Douglas Ogega, na anasema sio wake peke yake wanachapwa, kuna hata wanaume wanaochapwa na bibi zao. Wote wachukuliwe hatua na serikali. Na lakini katika kisa hiki hatuoni wanaume wengi ambao wanajitokeza. Je, ni kuwa wanaume wanapitia haya matatizo lakini hawasemi ama wajitokezi?
Ukiangalia jamii zetu hizi, wanaume they've grown up knowing that they are not supposed to express when they are facing violence. Hawafai kuongea, ni kwamba hata hufai hata kulia, hufai kusema ukipitia shida, ukinyanyaswa. So utapata ni vigumu sana wao kwenda kuripoti ama kwenda kuelezea, kusema tu kule nje, kuambia wenzao kwamba mke wangu ananidhulumu. Sasa inakuwa ni vigumu sana kupata hizi visa huku nje, lakini si Wanaume pia wanapitia dhuluma za kijinsia.
Naam, na Eva, labda nafasi ya watoto katika hili swala. Je, wakati visa kama hivi vinatokea kwamba mama anampiga baba ama baba anampiga mama, watoto wako katika hali gani wakati huu, wakati ambapo wazazi wanapigana kila wakati?
Utapata kwamba wale watoto ambao wanatoka katika familia za ambapo kuna visa vya dhuluma za kijinsia, kupigana, matusi, utapata kwamba wale watoto hata shuleni hawafanyi vyema, wanakuwa wame they are psychologically disturbed, hata walali vizuri. Pia unapata kwamba hawapati haki, hawapati vyakula vyao vizuri ama mavazi, kwa sababu mwanamke ama mwanamume ambaye anapitia dhuluma za kijinsia huwa kwa wakati mwingi hawana afya nzuri ya kwenda kule nje kufanya kazi, kwa sababu vita vinavyofanyika kwa nyumba, utapata mtu ameumia mguu, mkono, macho, anahitaji kwenda hospitalini. So zile pesa ambazo zingetumika kuwalisha watoto zinatumika kule hospitalini. Unaona?
Naam, asante sana Eva Komba, mtazamaji ambaye ni mtaalamu wa maendeleo ya jinsia akizungumzia hili swala. Na kama alivyotaja mtazamaji pale kwenye Twitter, unaweza jibu hilo swali kuhusiana na hili. Je, hatua zipi zichukuliwe dhidi ya wanaowachapa wake zao ama pia waume zao? Je, ni hatua zipi zichukuliwe dhidi ya wanaowachapa wake zao au waume zao? Tuma jibu lako pale kwenye @NicholasWambua_KTNnews na